Tetesi kubwa zaidi ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zinamhusisha kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Feisal Salum Feitoto. Anahusishwa kuhitajika na matajiri wa mikate kutoka jiji la Dar es Salaam wa mikate ya Mwakanda Chapati klabu ya Azam FC. Kwa mujibu wa taarifa, ikiwa imesalia takribani of course mwezi mmoja hivi dirisha dogo la usajili la mwezi Januari kufunguliwa, inaelezwa kwamba bosi wa klabu ya soka ya Azam FC Yusuf Bakhresa ameanza kufanya michakato ya kuboresha kikosi cha Azam FC, na rada yake inaelezwa kuwa imetoa kwa nyota wa klabu ya Young Africans Feisal Salum Feitoto, na inasemekana Feitoto na Bakhresa wapo mezani kujadili matakwa ya mchezaji huyo, na endapo wataafikiana basi kiungo huyo aliyejizolea umaarufu mkubwa zaidi nchini Tanzania akiwa na kikosi cha wananchi wenye hasira kali Young Africans huenda akamwaga wino kuwatumikia matajiri wa jiji la Dar es Salaam wa mikate Azam FC. Feitoto na mkataba na Young Africans na hadi mwaka 2024, na inaelezwa kwamba kuvunja mkataba wake inahitajika Young Africans kulipwa milioni 100 na mshahara wake wa takriban majuma nadhani 12 kwa maana ya miezi mitatu, kwa mujibu wa taarifa ambayo inazungumzwa zaidi kumhusisha Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo kwa kila ambacho kinazungumzwa katika mazingira ya wazi ni kwamba Feitoto amedondokea mikononi mwa Yusuf Bakhresa, tajiri huyu, na ikiwa imesalia takriban mwezi mmoja, kwa sababu dirisha linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15, dirisha dogo la usajili mwezi katika mwaka wa 2022. So kufunguliwa dirisha, inasemekana Azam FC wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha wanajiboresha zaidi. Na kujiboresha kwa namna gani? Ni pamoja na kuweza kuchukua huduma ya wachezaji bora zaidi ambao wao wanaonekana kuweza kuwahitajia zaidi ili kuweza kwenda kufanya maboresho katika kiwango cha juu zaidi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Miongoni mwa hoja ambazo zinaonekana kuzungumzwa kuhusisha wakanda chapati Azam FC ni pamoja na ubora ambao caretakers, yani wale walimu wa muda ambao wamekuwa nao katika klabu ya soka ya Azam FC. Kwa mfano sasa hivi Kale Ongala ni mwalimu ambaye ameongoza klabu ya Azam FC katika michezo minne na amefanikiwa kupata matokeo katika michezo yote. Maana alama 3 dhidi ya Simba, alama 1 dhidi ya Young Africans katika mwendelezo wa NBC Premier League. So watu wanaona kwamba kama Feisal akikaa meza moja na Yusuf Bakhresa na wakafikia mafanikio ama wakafikia makubaliano ya kuweza kudondosha wino ndani ya klabu ya Young Africans, huenda ikawa ni move kubwa sana kwa waokamikati Azam FC ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. And sasa hivi unajua football imegeuka kuwa biashara. Apart from mafanikio ambayo wachezaji wetu wanaonekana kuweza kuyahitajia, lakini nguvu imekuwa ni kubwa sana kuweza kuipambania biashara ili iweze kuwalipa katika mazingira ya wazi zaidi. Ndicho ambacho naweza kusema. So mimi sishangai kusikia hizi tetesi ambazo zinazungumzwa Feisal Salum kuhusishwa kutimkia Azam FC. Kama sio kwenye engo ya kuongeza thamani ya Young Africans, pengine kumuongezea maslahi ama kuweza kuhakikisha Young Africans wanaendelea kumuongezea kandarasi zaidi ndani ya club, basi Azam wanaweza wakachukua huduma yake kwa sababu misuli ya fedha wanayo. Kama Feisal analipwa milioni 8 akiwa ndani ya Young Africans, inawezekana akawa offered mara mbili akalipwa milioni hata 16 akiwa ndani ya Azam FC, na lengo ni kuhakikisha anakwenda kudondosha wino, na akisha dondosha wino, tafsiri yake anayenufaika zaidi ni waokamikate Azam na Feisal mwenyewe. So kiasi ambacho kinatajwa ni milioni 100 kwa ajili ya kuweza kuvunja contract yake. Sasa watu wameonekana kuibua maswali tofauti sana juu ya tetesi hizi kwamba itawezekana kweli Feisal kweli yani kwenda Azam FC kutoka Young Africans, lakini iliwahi kuwezekana Ankari Mrisho Khalfan Ngassa kutoka Young Africans kwenda Azam, akapita Simba, akarudi Yanga, akapita sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii sio kitu kipya, na sasa hivi football imeonekana ni uwekezaji mkubwa zaidi kwa wachezaji. Nothing yet kuweza kushangaa taarifa na tetesi za namna hii. Umeipokeaje hii tetesi ya Feisal kuhusishwa na mabosi wa Azam FC katika dirisha dogo ambalo linafunguliwa Disemba 15 mwaka huu? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.